Wachezaji sisi tumejiandaa vizuri na tupo tayari kupambana na mpinzani wetu aliokuwepo mbele yetu. Kwa hiyo tuna imani kwamba kesho Mungu akijali tutafanya vizuri.
Asante sana, nakaribisha maswali manne kwa ALLY SALIM. Tafadhali kama una swali sogea hapa jirani ili uweze kusikika vyema. Maswali kwa ALLY SALIM. Karibuni kwa maswali wanahabari. Karibu sana.
Ali, mchezo wa kwanza mbele yao kupata matokeo mazuri. Hivi sasa mpango kazi wao ni kuhakikisha ambacho mmekifanya wanakifanya. Kwenu kama wachezaji, pointi hii mnaichukulia vipi kuelekea mchezo huu? Kwa sababu mmepata matokeo, hivi sasa wao ndio wanataka kupata matokeo mbele yenu.
Sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla, si kila mchezo tunahitaji matokeo, sio mchezo wa kesho tu, lakini kila mchezo ambao tunacheza kwenye ligi kuu ama kwenye mashindano mengine tunahitaji tupate matokeo ili tuweze kujiweka sehemu nzuri. Kwa hiyo sisi hata wao wakijipanga kwa design gani, lakini sisi hatuwezi kupanga kwenye ile plani yetu ambayo ni malengo ya timu. Kwa hiyo sisi tupo tayari mchezo na tuna imani tutafanya vizuri kesho.
Swali la pili kwake ALLY SALIM.
Ali, kama alivyosema mwalimu kwamba ukicheza na timu hizi ambazo ziko daraja la kati, kuna wakati ambapo wanakaa nyuma, kwa maana kwamba wanazuia kupata basi. Pengine mwalimu amemwambia nini ikitokea nini kwa kesho ili muweze kupata matokeo? Amezungumza na nini nyinyi kiufundi kuhakikisha kwamba aidha wakikaa nyuma mfanye nini?
Mimi naamini alichozungumza mwalimu kwamba sisi kama wachezaji tunatakiwa tuende tukaonyeshe kesho ndani ya uwanja. Kwa hiyo tutaingia na plani ambayo mwalimu atatuelekeza, ambapo plani yetu ikifail basi yeye ndo ataona kutubadilishia plani nyingine. Na mchezo wa mpira siku zote ni mchezo wa wazi, kwa hiyo kitu ambacho tutaelekezwa na mwalimu tutaenda kukifanya na kukionyesha ndani ya uwanja.
Swali la mwisho kwake ALLY SALIM.
Sisi kama wachezaji kuna kitu ambacho hayo ni maneno tu yanayoongelewa kwenye mitandao, lakini hatuna imani kwamba vitu kama hivyo sisi vinaweza kwamba kutubadilishia malengo yetu na morali yetu ambayo tunayo katika kila mechi. Kwa hiyo hata tu wakiahidiwa nini, sisi bado tunabaki kwenye ile ile focus yetu kwamba tunatakiwa nini tufanye katika mechi ambayo ipo mbele yetu. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kutubadilisha au kututoa kwenye mstari wetu.
Ya, dakika moja kwa wapiga picha kabla sija.